You so much. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa nimesimama hapa, nataka nisimame hapa na heshima kubwa sana, hasa sana before the family ikiongozwa na Mama Doris. Pole sana kwa kumpoteza mzee, na pia kusema watu wa Endebess, poleni sana kumpoteza kiongozi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu Waziri Eugene aliniambia atakuwa hapa na lazima pia nikuje hapa niwakilishe, kwa sababu niko na marafiki wengi, niko na relatives wengi kutoka hapa, na nilikuwa hapa karibu, nikasema ya kwamba lazima nifike hapa. Na pia reason nyingine nimefika hapa ni kwa sababu mzee amekuwa na historia kubwa sana, hadi mimi nikakuja nipate neema ya kupata maisha marefu, niishi miaka 100. Haleluya, asanteni sana. So nikiwa hapa kwanza nataka niseme watu wa Trans Nzoia, asanteni kwa kutupatia kiongozi mzuri, kiongozi Natembeya, si ndio? Na pia nikiwa hapa nataka nishukuru pia tuko na gavana yuko hapa, Gavana Lusaka. Mimi nikiwa nimesimama hapa, nasimama hapa kama kijana na kijana ambaye anatetea vijana wenzake. Nikiwa hapa nataka nitangaze, kwa sababu nilimsikia Mheshimiwa Waluke ukiongea kule Bungoma, ati ukiongea kama chairman wa Western, ukiongea matope pale, jinsi ya kwamba ati vijana hawauliwi, hawakui abducted, ati hiyo ni stori zao. Nataka niambie wewe Bwana Waluke, wakati ulikuwa katika jela, mimi Peter Salasya nilitoa statement nikasema nitatembea uchi usipoachiliwa, lakini sikuwa najua ya kwamba natetea mtu ambaye hajiheshimu mwenyewe. Nataka nimuulize, usipojiheshimu wewe hautaheshimika. Na kuanzia leo wewe sio kiongozi wetu, wewe ni mtu wa raia kama mwingine. Na mimi nikiwa hapa nataka niseme wale viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanaongozwa wakisema ati wazazi waende waongee na vijana wao, waache kuandika kwa mitandao. Mimi ni kijana, wakati nilisimama kura, nilitaka kusimama kura ubunge 2017, nilikuwa kijana mdogo sana. Hatukuwa na mtu yeyote ambaye aliniambia Peter Salasya enda simama kura, lakini niliona ya kwamba uongozi ambao ulikuwa Mumias haukuwa uongozi mzuri. Ndio nikaangalia nikasema there is a gap in the leadership, lazima nisimame ili nisaidie watu, turudishe Mumias ifanye kazi. Ndio nikasimama kura nikachaguliwa. Ndio ukiona hawa vijana wadogo hawa, na nataka niambie wale wakina Atwoli na wengine ya kwamba hawa vijana wameona rais umepotea mwelekeo, ufanyii kazi vijana venye wanataka, ndio nakuandika katika mitandao. Wewe Atwoli, Atwoli, asante mheshimiwa, nyamaza kidogo, ni muhimu sana. Atwoli, nataka nikuambie leo, wewe unakula pesa ya NSSF. Pesa ya NSSF mmepandisha. Hakuna siku ambaye umetetea workers wakati wamekuwa wakinyang'anywa pesa kwa payslip zao, alafu leo hii wewe ndio unataka kuanza kuambia vijana ati wao waheshimu rais wakati anafanya kazi. Mimi Mheshimiwa Lusaka, wewe ni rafiki wa rais wa Kenya. Nataka nikuulize kwa heshima kubwa sana, mwambie rais awache mambo ya kiburi, asikize sauti ya vijana, na akisikia sauti ya vijana, vijana watamheshimu. Lakini akiwa na kiburi, wataendelea kumtusi, apende asipende. Na mambo ya abduction ikiendelea, revolution inakuja Kenya na hawataizuia. Otherwise, asanteni sana. Na mheshimiwa huyu tuko naye katika committee ya agriculture, lakini nataka nimwambie leo kabla nikae chini, kuna hiyo maneno ambayo rais anatembea nayo ati vaccination ya ng'ombe. Mambo ya vaccination na ng'ombe, kwa sababu tunajua Kenya inaongozwa na sheria. Mimi nashindwa hiyo pesa ambayo anasema anaenda kuvaccinate ng'ombe imetoka wapi? Kwa sababu hata sisi kama committee ya agriculture hiyo report haijai kuja tukafanya public participation ndio twende tuangalie mambo ya ng'ombe. Sasa hiyo ni uongo ya rais, anaendelea kudanganya Wakenya. Hata hiyo pesa hakuna mahali iko, ni mastori tu zake zake zake. Hata asanteni sana.
Mama Doris, niko na kitu yangu kidogo nitaacha hapa. Asanteni sana.